Awe kaka, mara mimi kwenye kikao nimeondoka, naona ule mjomba anavavuka, mara oh, bwana harusi asivae suti avae kanzu, mara asivae kanzu avae nini? Mbona haeleweki yule mjomba, ilikuwaje?
Wewe hujasikia vizuri dada yangu, mimi nilivyokuwa pale ndo nimeyapata yote.
Ehe.
Na hapo nyewe kachelewa. Yaani unaosikia wewe umesikia kwa mbali na kachelewa.
Mm.
Alivyofika tukaanza. Bwana samahani nimechelewa, naomba mrudie kidogo. Kaamba turudie kidogo nini?
Mm.
Nionyesheni huo mswada uliokuwepo. Kaamba bwana hapa kuna maswala soda, kuna kreti 100, kuna juisi za watoto, kuna chai wataanzia hapa hapa, supu kaanza.
Mm. Mm.
Oh, hizo soda kreti 100 za nini? Watu wenye maji waondoke. Bwana wewe umechangia shilingi ngapi?
Ah.
Kaanza kutoa macho. Watu tuliochangia watu wamekaa kimya. Mzee wa watu tumsapoti, kataka turubai 7. Wewe unataka turubai 3. Wao wengine watakaa kwenye miti, huu msiba.
Ah, bwana huo sio msiba bwana we.
Huu msiba. Nashangaa na vashadadia, huu msiba kwani?
Kwanza katoa nini?
Msiba na hajatoa chochote. Kwani na msiba una formula, nashangaa ndo kaja akaanza kuweka formula kwenye misiba.
Sasa kwani aita mdomo kwenye shule ya mtu sio ya kwake? Ah. Kwani nyinyi mmemtoa kijiji gani kuja kumleta kwenye vikao? Ah.
Wakina Kimaro unajua ndugu yangu kwenye shughuli za watu.
Ah ah.
Na mtu ambaye ana hela kwenye shughuli ana mdomo.
Mimi nimemshangaa pale anaongea maneno mara oh, mara mbele mele nyuma, mtu anaonekana ajala yule ulimi mweusi kaa nyoka.
Ah, na hapo kala peti 3 tayari.
Muongo.
Hicho kikao. Oh, mimi
Ndio maana alikuwa na shauri papikwe pilau.
na hapo kasema ngoja ongea na Masai kula dawa zao kizila mambo safi.
Mm. Mm, sikubali. Kwa hiyo mmefiki vipi? Kwa hiyo umelizika?
Mimi nilizike nimesema ishughuli na isimamia mwanzo mpaka mwisho, mdogo wangu ule aoe.
Mm.
Yes, kaita mdomo.
Mm.
Mimi shughuli nimeingilia kati. Nitaongea wote kina Swai wale. Lazima niwaambie shughuli jamani.
Kwanza anamhusu ni watu wamependana, yeye anamhusu nini? Yeye kama mjomba atakuwa asimamie basi, anamhusu nini?
Ah.
Yeye kapangiwa mahusiano yake na mtu wake.
Nashangaa. Afu aleta habari za historia, oh sijui za mwaka gani na mwaka gani, harusi kuna mtu alioana siku mbili wakaachana, yule sijui umri mkubwa, yule sijui umri mdogo.
Ah. Mm. Mm.
Nikamwambia ndugu yangu usilete historia kwenye shughuli za watu.
Watu wakipendana kwanza muwe na lika moja, mmezaliwa mapacha.
Kwanza kuna kulogwa, kuna kulogwa sasa hivi.
Eh. Eh.
Wewe mchukue mtu kutoka mkoani kisa tunaenda nanda moja, huku mjini kuna masuala mkoa. Mjini mtu miundombinu.
Kwanza tena usisubutu kutafuta mwanamke wa kijijini umlete mjini. Sasa hivi wanawake wa mjini wa kijijini.